Tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia, hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumamosi tarehe 26 mwezi Julai ama mwezi wa 7 mwaka 2025. Pale ambapo nakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambalo pia kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Hapo ni mkoa wa Kivu Kusini. Na bila kupona muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitazama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Hapo jana kumeripotiwa mapigano makali sana sana sehemu mbili tofauti, sana sana ni mkoa wa Kivu Kusini kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga, aux alentours de la ville de Minembwe ama pembezoni mwa mji wa Minembwe. Lakini mapigano mengine makali ambayo yameripotiwa hapo jana ni katika eneo la Masisi, pale ambapo kumeshinda operesheni kubwa sana tena zaidi, ambayo raia wakazi wa eneo hili la Masisi wamesema kuwa hawajawahi ona operesheni kama hii ambayo imefanyika hapo jana katika eneo hili la Masisi. Na nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu katika operesheni hii, alafu tukuje kuendelea na update zetu sehemu zingine tofauti, ikiwemo eneo la Rutshuru pia pale ambapo kunaendelea mapigano mengine makali, ikiwemo mjini Goma, tukitizama mambo ambayo yaliweza kutangazwa hapo jana na kiongozi ambaye amejulikana kwa jina la Benjamin Mbonimpa, yule ambaye anawakilisha kundi hili la wapiganaji wa M23 kwenye meza ya mazungumzo, aliweza kutangaza maneno mengi sana ambayo atakuja kuyazungumzia. Alafu tutakuja kumalizia habari zetu kwa operesheni kubwa ambayo imeripotiwa hapo jana kwa mara nyingine pembezoni mwa mji wa Minembwe, pale ambapo wazalendo walikuwa wameinuka kwa wingi sana wakiwa na lengo la kukamata mji wa Minembwe na sehemu zingine tofauti ambazo zinapatikana kwenye milima hii mirefu ya eneo la Fizi. Hapa ni katika sekta ya Lulenge nafikiria, pale ambapo operesheni hizi kali zimeripotiwa. Hapo jana kumeripotiwa mapigano makali sana sana tena zaidi sehemu nyingi tofauti katika eneo la Masisi, lakini sana sana ni sehemu hii ambayo imejulikana kama Ruki, pale ambapo kumeripotiwa operesheni, nikisema kubwa sikia kuwa ilikuwa ni operesheni kubwa sana. Sehemu ambayo imejulikana kama Bushiha, sehemu moja ukielekea katika grupema ya Katoi, nafikiria ni Katoi ni grupema sijui. Sehemu nyingine ukielekea sehemu ambayo imejulikana kama Mahanga. Hapa ndipo kulikuja ramforo kubwa sana siku zilizopita kutoka upande wa serikali ya Kongo. Baada ya kufika hapa, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, ilibidi waweze kupanga operesheni hii ambayo imefanyika hapo jana, ambayo ilibidi kundi hili la wapiganaji wa M23 waweze kutuma ramforo kubwa sana wakiwa na silaha kubwa za kimsaada, ikiwemo silaha ambayo imejulikana sana kama BM. Baada ya operesheni hizi ambazo zilikuwa zimeshindikana, M23 ilikuwa imeshinda kabisa kuwasongesha hata kilomita 1 ama mita ngapi, ilibidi waweze kuomba msaada mkubwa kutoka nyuma kwa pande hii ya M23 ili waweze kupata nguvu za kurudisha nyuma shambulizi hili ambalo inasemekana kuwa lilikuwa ni shambulizi kubwa sana kuliko hata operesheni yenyewe ambayo iliweza kufanyika katika sehemu ambayo imejulikana kama Rubaya mwaka jana, wakati ambapo walikamata sehemu hii ambayo ni tajiri sana kwa aina tofauti ya madini. Sasa ilibidi kundi hilo wapiganaji wa M23 waweze kutuma msaada wa wanajeshi wengi, ikiwemo aina tofauti za silaha za kimsaada BM. BM ni ile silaha ambayo kuna uwezo wa kurusha makombora 24 at the same time ama wakati mmoja.
Sasa ilibidi ni mtawaja msikilizaji BM elekee kwenye uwanja wa mapigano ili waone kuwa watazuia wazalendo ambao walikuwa na nguvu nyingi sana, lakini nasemekana kuwa wazalendo peke yake hawangekuwa na nguvu hizo, ilikuwa na jeshi la Kongo pia. Sababu zile mabomu ambazo walikuwa wanatumia, zile silaha walikuwa wanazitumia zilikuwa ni kali sana tena zaidi. Moto ilikuwa ni mwingi sana kwa upande wa M23 kutoka jeshi la Kongo pamoja na hao wote ambao wanapigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Nataka nisome habari hizi pia kwa Kifaransa tuone, alafu tukuja kuendelea na update zetu sehemu zingine tofauti. Des violents affrontements à Masisi ce 25 juillet 2025. Les M23 et Wazalendo ne se laissent aucune chance. Selon des sources locales contactées par Actualité d'Otsidi, les combats ont éclaté aux alentours de 2 heures du matin après que les Wazalendo ont lancé une offensive coordonnée visant les positions tenues par l'Alliance Fleuve Congo bar M23 dans cette agglomération stratégique que ce dernier occupe depuis mardi dernier. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, kama jinsi tuliweza kuzungumzia, ni baada ya mapigano makali ambayo yaliweza kuripotiwa hivi karibuni, ambayo aliweza kusababisha kundi hili la wapiganaji wa M23 kukamata sehemu ambazo zilikuwa mikononi mwa wazalendo, ikiwemo centre ama senta kuu ya sehemu hii ya Ruki ambayo iliweza kukamatwa na kundi hili la wapiganaji wa M23. Katika operesheni hizi ambazo sasa wamezianza hapo jana, zilikuwa na lengo ya kukamata sehemu hizi ambazo zilikuwa mikononi mwao tena ili ziweze kurejeshwa mikononi mwao. Des détonations d'armes lourdes et légères retentissent toujours dans la zone, traduisant l'intensité des affrontements tendus, poussant les populations civiles des localités voisines, notamment Katobotobo dans le secteur de Katoyi, à fuir vers les zones présumées plus sûres. Des dizaines de déplacés sont déjà signalés dans les villages environnants, créant une pression humanitaire supplémentaire dans une région déjà fragilisée par des mois de conflits entre groupes armés. Pour l'instant, aucun bilan officiel n'est disponible, mais les combats en cours laissent craindre des pertes humaines importantes et des dégâts matériels considérables. Cette flambée de violence intervient alors que les pourparlers régionaux peinent à produire des résultats concrets sur le terrain, tandis que les civils paient des prix forts d'un conflit qui s'enlise. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mambo haya yaliweza kusababisha idadi ya maelfu na maelfu ya raia kuanza kuhama makazi yao wakielekea sehemu zingine ambazo ilikuwa inashuhudiwa kuwa bado hakuna mapigano ama kunashuhudiwa usalama kati ya pande zote mbili. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mambo ni moto bila moshi. Hatujajua bila mapigano hayo, lakini tunaendelea kufuatilia habari hizo. Tutakuja kuwaletea jinsi mambo ilivyo baada ya kujua bila mapigano hayo. Lakini inasemekana kuwa wazalendo hawakubahatika kukamata sehemu hizo ambazo zilikuwa ni target kubwa kwao, ambazo zilikuwa ni target kubwa kwao katika operesheni hizo ambazo ziliweza kuibuka tena hapo jana katika eneo la Rutshuru. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, hii ni wiki yote mzima mapigano makali sana sana tena zaidi, sehemu ambayo imejulikana kama Bambo, Kishishe, Bukombo, Mbiza. Huko ni katika eneo la Rutshuru kwenye misitu ambayo inapatikana karibu na park ya Virunga, Nyamulagira na sehemu zingine tofauti, pale ambapo sasa hapa ni vigumu kumaliza operesheni hizi sababu wazalendo FDLR wanapatikana kwenye misitu hiyo, kuwafuata na kuwaondoa hapo ni vigumu sana. Operesheni hizi zinaendelea kuripotiwa kila siku, kila wiki, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Hapo jana katikati mwa mji wa Goma kumefanyika mkutano mkubwa baada ya wale ambao walikuwa ni wajumbe wa M23 kwenye meza ya mazungumzo mjini Doha kuwasili mjini Goma. Waliweza kuita wanahabari wote pale ambapo waliweza kufanya mkutano na waandishi wa habari. Katika mkutano huyo, yule ambaye alikuwa anaongoza delegation hiyo kutoka kwa kundi hilo wapiganaji wa M23 ambaye amejulikana kwa jina la Benjamin Mbonimpa, ambaye ni secretaire permanent wa kundi hilo wapiganaji wa M23.
Alisema kuwa kuanza siku ya leo hawatarudi tena mjini Goma iwapo serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitatekeleza yale ambayo aliweza kuyasaini kwenye declaration de principe ama kwenye kanuni ambazo waliweza kuzitaja ambazo zitakuja kuwasaidia kuelekea kwenye mkataba mwenyewe ambao utakuja kusainiwa tarehe 17 mwezi huu tunauanza wiki ijayo ama mwezi wa Agosti mwaka 2025. Yaani tumebaki na wiki 3 peke yake ndiposa waweze kufika kwa ile tarehe wameamua nditakuwa tarehe ya kusaini mkataba wa amani kati ya pande zote mbili. Lakini kundi hilo la wapiganaji wa M23 wamesema kuwa hawatarudi tena mjini Doha iwapo hawatarudi tena mjini Goma iwapo, mjini Doha iwapo serikali ya Kongo haitakuwa imeachilia wafungwa wao wote ambao wanapatikana mjini Kinshasa zaidi ya 700. Jambo la pili, iwapo jeshi la Kongo halitaacha kuendelea kuleta mashambulizi makali makali ya kila siku sehemu nyingi tofauti. Jambo lingine amesema kuwa ni lazima waweze kutekeleza yale mambo yote ambayo wanafaa kuyatekeleza. Tunapoendelea na update zetu, ni mtazamaji wa msikilizaji, bado tukiwa kwa maneno haya ambayo ameyatangaza, aliweza kusema kuwa kundi hilo la wapiganaji wa M23 halitakuja kuingia kwa jeshi la Kongo kama jinsi wametangaza, kile ambacho kimejulikana kama integration, kuintegre wapiganaji wote wa M23 wawekwe kwenye orodha wanajeshi wa serikali ya Kongo. Bali amesema kuwa wanajeshi wa Kongo ndio watakuja kuwa integre ama kuwekwa ndani ya, watafanyiwa training kwanza mafunzo, alafu akuja kuchanganywa na wapiganaji wa M23. Yaani jeshi la Kongo ndio itakuja kuwa integre kwa kundi hilo la wapiganaji wa M23, na baada ya kuwafanyia mafunzo kwanza ndio watakuja kuwafanyia hiyo integration ambayo walikuwa wanaizungumzia. Tunapoendelea na habari zetu, ni mtazamaji wa msikilizaji, wakati ambapo mambo haya yanajiri, operesheni zinaendelea kuwa mbaya zaidi huku na kule kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Hapo jana kwenye milima mirefu ya Fizi mjini Minembwe kumeripotiwa mapigano makali sana, pale ambapo wazalendo waliweza kuinuka kwa wingi sana kutoka sehemu nyingi tofauti. Wengi waliweza kutoka sehemu ambayo imejulikana kama Bunyoni, wakaendelea na sehemu ambayo imejulikana kama Ibumba, wakakuja hadi sehemu ambayo imejulikana Bwarara na kupanda milima mirefu sasa pale ambapo wangechomokea kusini mwa eneo la Minembwe, kusini mwa eneo la, sio kusini, nafikiria ni magharibi, ya magharibi mwa eneo la Minembwe ukielekea sasa Lulenge yote, pale ambapo waliweza kushambulia kupitia akse hiyo. Wengi wao waliweza kuelekea Kawela, wengine wakaelekea sehemu ambayo imejulikana kama Sekaganda. Hapo wanaweza fungua njia nyingi za kuelekea Minembwe. Wanaweza tumia njia moja ya kwanza kupitia sehemu ambayo imejulikana kama Kishigo, wengine wanaweza kupitia sehemu ambayo imejulikana kama Mishasho kutoka Kawela, wengine wanaweza pitia sehemu ya Ruhemba wateremke Mzinda, wengine wanaweza pitia sehemu ya ukipitia sehemu ambayo imejulikana kama ukikuja na bonde lote la Kiziba ukielekea hadi sehemu hiyo ambapo aliweza kuripotiwa mapigano makali sana. Yaani ni njia kama ina ambazo zinaweza tumiwa ukiwa hapo ukielekea katikati mwa mji wa Minembwe, ndiposa uweze kukamata mji huo wa Minembwe. Acha nikuombe kama hujajiandikisha ama kusubscribe, sabone kwa Kifaransa kwa channel hii, bonyeza button hiyo nyekundu ili uendelee kutufuata kila siku asubuhi, mchana na jioni. Tuko hapa kwa ajili yako ili tukuletee habari za kweli tena za kuaminika kuhusu operesheni kubwa ambazo zinaendelea kuripotiwa huku na kule, lakini pia yale ambayo yanajiri kwa siasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni kwa pande ya serikali ya Kongo, upinzani, ikiwemo yale ambayo yanaendelea kwa sasa kati ya serikali hiyo na yule ambaye alikuwa ni Rais Joseph Kabila Kabange, na yale ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye meza ya mazungumzo. Hapo ni kwa njia ya diplomasia ama njia ya kisiasa. Hii ni DRC News TV, channel yako, channel moja tu ambayo iko hapa kuletea habari za kweli tena za kuaminika. Karibu.